Kwa family karibu yote.
Magonjwa katika familia. Jina lako tuseme nani?
Mawia.
Mawia. Nafanya kazi lakini hakuna mafanikio. Hakuna mafanikio. Itakufa hiyo mafanikio, itaondoka hiyo roho. Ya sukari. Sasa sitaisha. Sasa kunywa, hata ukinywa sasa utasikia tofauti. Kunywa tu sasa. Fungua tu. Nisaidie kufungua. Nisaidie kufungua. Utasikia tofauti. Itashuka vile vile maji yanavyoshuka, ndio nguvu itakuwa inashuka kwa mwili. Utasikia wewe mwenyewe utaniambia. Utasikia change. Hata miguu itapata nguvu sasa hivi. Sasa hivi, si kesho ama leo. Leo leo. Si tunaamini miujiza.
Amen.
Sikia tu. Kile uko huwezi kufanya, utaanza kufanya. Sawa ndugu yangu? Wambazi. Kikamba mtu akisema wasemaje, mtu anasema Wasiata.
Wasiata. Ni kusema ni nesa. Ni nesa.
Okay. Sawa. Jumapili nitafundisha kuhusu wasiata. Sawa. Kwa hiyo neema. So, Mungu atakuponya. Hiyo imeisha. Utanipatia ushuhuda. Ama njoo. Utanipatia ushuhuda. Hiyo dozi umekunywa. Utanipatia ushuhuda mwenyewe. Ukunywe tu. Hata ukitaka utumie hiyo chupa ukunywe tu. Uoshe hata macho yako. Utanipatia ushuhuda. Thursday utakuja utanipatia ushuhuda. Mama, sukari inaondoka na pressure. Nini?
Amen.
Umu itaenda kifua. Sasa hivi simama. Inua mikono. Sema Bwana Yesu, unitakase na unipone kifua, pumu na sukari iondoke.
Na sukari Iondoke.
Ekelea mkono kwa kifua. Father, healing is her portion. Healing is her portion. I curse every witchcraft. Witchcraft. Go in the name of Jesus. Go pain. Go pain in your chest. Sukari iende, pumu iondoke, laana ivunjike na mateso. In Jesus. Kuna kijana yuko wapi?
Niko na wawili.
Yuko wapi? Naona mmoja. Oh, okay, uko na yule, kuna mmoja. There is something kile kinasumbua baba. Ni kama kimeanza kumfuata. Nani huyo?
Ni kijana wangu yuko hapa.
Anaitwa nani?
Kitonga.
Yuko wapi?
Yuko hapa Kilifi.
Simwambie akuje kazi. Kwa sababu kile ile ambayo inasumbua baba yake ndio itaanza kumsumbua. Kuna ataki zimeanza kwa huyo kijana. Nimefunga hiyo milango ya magonjwa na dawa. Lakini yeye atasema hii this is a spirit of witchcraft. Roho za uchawi. Hii hata si magonjwa hiyo. Yaani ni uchawi tu kwa sababu ya kuendelea kwenu. Kwani mmejenga baba?
Bara. Tulijenga kitambo.
Nyumba nzuri.
Lakini hatuendi huko tena.
Kwa sababu gani?
Tunapata tu hatuendi.
Tunapata tu hamwendi. Yenu ni mchawi tu. Yenu hata si magonjwa. Ni witchcraft ya kuwafilisisha na muishi katika taabu. Kitonga, anaitwa Kitonga.
Kitonga.
Alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kwenda wapi kwanza?
Hiyo atakueleza yeye kile.
Una safari. Lakini na yule nani?
Mtoto wangu.
Wa kike. Kuja. Uchawi yote. Unaona hii hata ya mzee katika miguu si mgonjwa, ni uchawi. Uchawi ufanye kuwa kiwete ndio muishi katika mateso. Kitu mtafanya zaidi kutafuta Mungu sasa.
Ni kweli.
Sister, habari ya wewe? Ni mtoto wako huyu? Anaitwa nani?
Abigail.
Ni msichana. Mimi nafikiri ni boy boy. Abigail, how are you? Sasa nataka nikuombee sister. Mume wako yuko wapi?
Naenda kwa nyanya.
Mume yuko wapi? Bwana yuko wapi?
Sijaiolewa.
Si kwamba hujawahi olewa, ungelikuwa uolewe. Ungelikuwa uolewe. Lakini sasa unaona hii inasema uchawi kwa sababu haitaki muishi maisha mazuri. Naam. After maombi na ukae na Mungu vizuri, hautamaliza 2026 katikati, haitafika. Utakuwa uko kwa nyumba yako.
Amen.
Umenisikia? 2026 katikati utakuwa kwa nyumba yako. Sasa kuna forces hazitaki mkae katika familia. Kuna wakati ukijiunga. Kwa nini?
Sababu sina kazi, madeni.
Uliambia mama yako? Mama hata anashangaa. Ningemkuta anabembea hivi. Umeshangaa mama?
Nimeshangaa manake sikujua.
Hukujua, sasa jua. Ambapo hataka kujinyonga siku moja. Ningemkuta tu yuko kwa kamba hivi. Lakini hatajinyonga. Na ndio maana nakwambia angekuwa ameolewa, sasa angekuwa yuko kwa nyumba yake. Sasa hivi. Lakini shetani amefunga huo mlango asiende kwa nyumba yake. Yeye anaona haya maisha kukaa bila Bwana is okay. Lakini it's not okay. It's not okay kwa sababu Biblia inasema mwanamume atapata mwanamke, atakuwa mwili mmoja. It means ya kwamba ukiwa peke yako you are still half, you are not full.
Yeah.
The plan of God is to one together, unakuwa one. If you are single, that there is something wrong katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu hauwezi ukapata kwa Mungu. Kuna maisha huwezi ukaishi. Kuna kiwango huwezi ukafika. Sasa nitakuombea, Mungu atakusaidia. But nikuulize, kuja ili tusisikie, lakini ukitaka tuiseme tutaisema. Eh? Unaanza kuikataa mapema. Kwani nauliza, abortion ni ya nani? Abortion ni ya nani? Abortion ni ya nani? Abortion ni ya nani? Eh? Ni yako. Kwa nini? Mzazi anajua. Anajua mama na baba. Hawajui. Si tu tumwambie tu ili ufunguke. Hata kuchapa. Nataka. Kwa sababu nifute hiyo roho. Kwa sababu itakuzuia mambo mengi. Au aibike unabarikiwa. Ama waogopa. Eh? Unaogopa. Itakusaidia, shetani atakimbia. Ni maamuzi yako kwako. Na kungojea uniambie niseme, nimwambie mama afunguke hata kuwapeza kwa sababu hajui. Niseme. Nisiseme. Sasa nitakuombeaje kama sitaisema? Mpaka nitamke in the name of Jesus. Nitaiombea. Kuna vitu vingine siwezi nikaombea hivi. Ni kitu kidogo hicho. Hata wengi wetu hapa walipitia hiyo na wakafunguliwa tu. Sasa ukitaka kufunguliwa, we sijui nitakusaidia vipi sasa. Usaidizi uko na wewe ukitaka. Ama nimuite mama na baba nimwambie pole pole ndio ufunguke. Eh? Nimuite mama. Mama njoo. Alafu utaambia baba. Maana wewe haujui, baba hajui. Ilikuwa kwa kwake na Roho Mtakatifu na Pastor ndio amejua. Hata ameshangaa nimejuaje? Ah, si mimi, ni Roho wa Bwana umenisaidia. Akiwa shule aling'oa mimba huyo. Unajua? Kwa hivyo. Sisi msamehe. Akiwa shule aling'oa mimba. Hii si ya kwanza. Ya kwanza aling'oa mimba. Sasa kwa nini sasa nakwambia, sasa nakwambia. Akiwa shule aling'oa mimba. Sasa wewe muombe ila ana maana bado ila ambapo inafunga mlango yake. Maana ina resist hata kuolewa.
Sababu hiyo dhambi ikisimama Mungu ataihesabu. Sasa nitakubariki nikifika nyumbani pia nitakubariki. Nitamwombea lakini nikifika nyumbani Mungu abariki. Sio ni kitu rahisi tu. Sio hiyo ndio kwa unaogopa. Rudi kiti. Sasa wewe, mimi nitakuombea rehema za Mungu, toba sasa. Alafu wazazi wakienda watakuombea vingine. Watakuambia mama vile ni wapi. Lakini sirudi tena. Sawa? Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa,
Usiwahi kuwa na mauti katika jina la Yesu.
usiwahi kuwa na mauti katika jina la Yesu.
Leo ninaokoka.
Leo ninaokoka, shetani hana nafasi.
Shetani hana nafasi. Yesu Kristo tawala.
Yesu Kristo tawala.
Baba, nimemwombea my sister. I speak the mercies of God and every blood that was crying, I silence it in the name of Jesus. Mighty name of Jesus. Restoration and may the cry of God iondoke, kilio kiondoke, damu yako isihesabiwe tena. Jesus. Imefutika hiyo laana. Na sasa kitu tutafanya, kaa na Mungu dada,
Ndio,
kaa na Mungu, kwa sababu shetani amekutafuta kwa mauti mara mbili. Sasa ya tatu kitu hapo na plan imekosi ajali. Umeakuwa na takio.
ndio,
Sasa hiyo ndo anakutegesha. Amekosa kwa ile ya kwanza ukiwa primary, akakosa kwa hii ya pili ukiwa unataka kujinyonga. Sasa anakutafuta kwa ajali. Sasa kaa na Mungu vizuri.
ndio, ndio,
Unanisikia? Kaa na Mungu vizuri. Maana hata ile ya kwanza ilikuwa na shida sana. Si unajua ukiwa primary kuna shida sana.
ndio,
Tangu ifanikiwe ulikuwa unaona kama unaenda.
ndio, ndio, ndio.
Si kweli? Sasa hii ya pili ulikuwa ni wewe ujitoe, lakini shetani akashinda. Sasa anakutafutia ajali. Kwa sababu ndani yako kuna future kubwa sana. Unajua msichana wenu angekuwa yuko Dubai. Unajua hivyo? Angekuwa ashasafiri Dubai na angekuwa yuko katika marriage nzuri. Ulikuwa unawaza kwenda Dubai kweli? Dubai. Kwenda Dubai fanya biashara. Na nyote mngekuwa mnaishi Dubai na huyo mume wako. Maana ungekuwa katika marriage nzuri sana. Unasikia? Sasa nyinyi kaeni vizuri na Mungu. Mnaenda kanisani? Wapi? Msimike kazi. Sawa. Sasa jitoleeni. Kama hapo ndo Mungu aliwatuma, jitoleeni. Mtumikie Mungu. Na kama si hapo, kwamba Mungu akupatie direction. Ili milango yote ya shetani ifungike. Sawa. Kwa sababu mko na future. Kwa sababu mzee wako angelikuwa pick up, pick up, pick up. Naona pick up. Ulikuwa una maono ya kununua pick up. Pick up, gari ya pick up. Ulinunua?
Gari ya pickup.
Iliharibika.
Hiyo niliuza, niko na ingine.
Uko na nyingine gani? Hii ndogo lakini.
Hiyo ni double cabin.
Double cabin.
Lakini saa hii sitembei nayo sababu ya mguu.
Miguu. Utatembea nayo. Utatembea nayo. Hata usijali. Hiyo utaenda kutembea nayo. Hiyo itapona. Utapeleka gari nzuri.
Amen.
Sasa kwenu kuna neema ya mijengo na kuwa landlord. Lakini shetani hataki muendelee huko. Ndio maana hata wale watu mliowakopesha hawezi wakawalipa. Hawezi wakawalipa. Kwa sababu milango ya kulipa imefungika. Ama nasema uongo?
Nasema kweli.
Yale madeni yote mmelipwa, hamwezi mkalipa kwa sababu shetani alifunga hiyo milango. Sasa ndo nasikia jogoo anawika lakini hawezi kutawala. Jina. Si kweli? Anawika lakini hawezi kutawala. Sasa haya mambo nawafundisha is a prophetic. Ni kiroho. Ukikaa tayari Mungu atakusaidia. Mungu alikuleta with a reason. Sawa. Sawa, wewe jitoleeni kwa Mungu. Toa maisha yenu katika huo uzee tu, mbadilishie watoto wenu wawe na future.
Ndio.
Hata kama hamtafurahia vizuri, tambua uzeeni mmefika, lakini watoto wafurahie.
Ndio.
Kitonga afurahie, huyu binti afurahie. Enda utafute passport. Una passport? Enda utafute passport ya miaka 10. Uiweke, ujitolee kanisani, wewe ukija kanisani uone ukifunguka mlango kwenda Dubai.
Amen.
Umenisikia? Utaenda. Hiyo utafanya biashara. Biashara. Naona vipuli vya dhahabu. Kwani watakuuza hizo? Jewelries
Ya, kuna wakati nilikuwa nauza na pamoja na nguo.
na nguo, kwa sababu naona vipuli vya dhahabu, jewelries. Sasa wewe kaa vizuri. Mimi sikujui kwa nini Roho Mtakatifu ananifunulia, kwa sababu that one it was that way. Lakini shetani ameidivert. Roho Mtakatifu hawezi kuonyesha kitu ambacho sicho. Nataka uelewe kabisa. Sasa we rudi kwa Mungu sasa, kaa vizuri. Huyu mtoto wako atakuwa mwimbaji, lakini hakikisha asiwe mwimbaji wa mataifa. Maana anapenda nyimbo sana.
Ukweli.
Eh?
Ukweli.
Anapenda nyimbo sana huyu mtoto. Hata yote ataanza tu. Hajui ni gani ataanza tu. Anapenda, atakuwa mwimbaji, lakini asiwe mwimbaji wa mataifa. Awe mwimbaji wa gospel. Tena zile za kiroho.
Amen.
Acha zile tu ati Yesu fundi wa mbao. Fundi wa mbao. Acha na Yesu. Hizo zilipitwa na wakati. Tangu lini Yesu akawa fundi wa mbao? Yesu ni Mwokozi. Sema amen. Hiyo ni roho ya kukufuru. Sasa huyu atakuwa mwimbaji. Anaitwa nani?
Abigail.
Abigail. Abigail, huo mwimbaji mzuri.
Amen.
Wahubiri Injili. Nimekubariki leo. Semeni amina. Simameni kwa miguu yetu, nataka tuabudu.